Nimalize somo kwa mfumo huu. Nimalize somo kwa mfumo huu.
Mfumo huo.
Utanisomea kitabu cha Mwanzo 1:1. Ninaenda kuwafundisha kitu tofauti na vile vingine. Sasa hizi naenda kuwafundisha habari ya kupata mtoto mzuri. Kupata mtoto mzuri. Wewe mwanandoa, kupata mtoto Kwa nini walokole wengi wanapata watoto wengine wavuta bangi, wengine wavuta sigara, wengine maawala, makahaba, sio maawala, wengine vicheche.
Mzuri.
Ukitaka kupata mtoto mwema, na tunaenda kukufundisha mbinu iko hapa. Soma 1:1 Mwanzo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo hapo. Kinachozungumziwa hapo ni habari ya uumbaji. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa nataka nikwambie kwamba ubaya wa mtoto unaanzia toka tumboni na uzuri wa mtoto unaanzia toka tumboni. Nisikize vizuri sasa. Leo kama una mtoto mbaya au una mtoto ana tabia mbaya, ile tabia haikuanza ukubwani, ile tabia ilianza toka tumboni. Ningesoma sana maandiko mengi, lakini mengine nitakwambia moja kwa moja. Kitabu cha Mwanzo hicho hicho tunamkuta Kaini na nani? Lakini pia tunamwona Yakobo na nani?
Na Esau.
Kati ya Kaini na Abeli, Biblia inasema kwamba hao walikuwa ni kurwa na nani?
Mapacha.
Walikuwa mapacha. Lakini uzao wao pia ulikuwa wa tofauti eti. Lakini Biblia inasema kwamba wakati wanazaliwa walikuwa mmoja kati anatoka, mwingine alimkamata nini? Alimkamata mguu. Huyu anatoka, huyu amemkamata nini? Mguu. Na huko tumboni walikuwa wanapigana. Ni kati ya Kaini na kati ya Esau na Yakobo na au Kaini na Abeli. Walikuwa wanapigana. Wakati wanapigana, tafsiri yake ubaya wa mtoto unaanzia toka tumboni mwa mama yake, na uzuri wa mtoto unaanzia toka tumboni mwa mama yake. Unatakiwa ufanyaje ili upate mtoto mzuri? Biblia inasema hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi. Ukiona umegundua una mimba, ina wiki au yani umegundua mimba ina wiki, unatakiwa moja kwa moja uanze kupanda na Mungu, uanze kuomba na nani? Na Mungu. Hebu mke wangu njoo. Njoo mara moja, weka vitu hapo, njoo mara moja. Haya matokeo ninayokuambia mimi yamenitokea. Umegundua tumbo la mke wako tayari limekamata mimba ya wiki. Biblia inasema Yesu na wanafunzi walikwenda shambani kupanda shamba. Walienda kupanda ngano. Lakini walipopanda ngano, waliporudi wanafunzi walikuta magugu yameota katika ile shamba. Sasa ukilala, wanafunzi walilala, wakashangaa shamba limefanya nini?
Limepandwa magugu.
Limepandwa magugu. Sasa huyu mtoto anayekuja kwenye tumbo lako ana wiki moja. Hapa ndipo anapoanza kuharibika, au hapa ndipo anapoanza kutengenezeka kwa mtoto mzuri. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10, nimekuweka kuharibu, kuvunja na kubomoa, ili kujenga na kupanda. Maana unatakiwa sasa uanze kuumba tabia iliyo nzuri. Mke anaweka mikono hapa, weka, na mimi naweka mikono. Ee Mungu, tunamwombea huyu mtoto awe mtoto mzuri, awe ni mtoto anayekumbuka wazazi,